Okay, ni Teme eNewz Big Story kutoka pande za Bongo tunakusogezea kupitia Tinga. Tunaye Daxo Chali leo. So Daxo Chali bana alikuwa anahusishwa na story za kwamba huenda akaingia kwenye muziki rasmi. Ana ngoma yake ambayo aliachia siku ya birthday yake, ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi huu, inaitwa So Nice, amefanya na Kela, mmoja wa wasanii kutoka MJ Records. So kama jinsi ambavyo ilivyo, producers wengi tunawafahamu hapa Bongo wamejihusisha na muziki. Mtu kama Nahreel alikuwa ni producer, baadaye akawa mwimbaji, so sasa hivi ni star mkubwa sana kwenye uimbaji na kuproduce pia. Alihusishwa T-Touch pamoja na Abidadi. So huu ni mchongo ambao pia Daxo Chali anaweza akaufanya. Amenyosha kupitia eNewz kwamba maisha ya ustaa wa muziki ni kitu fulani kigumu sana kwa upande wake. Tunapigiwa simu kwamba njoo perform sijui mkoa gani na nini, ni vitu ambavyo vinamchosha, lakini pia anapenda maisha yake yawe private sana. So hapendi sana maisha yale ambayo kila mtu anafahamu unafanya kitu gani na unakuwa ni mtu gani. So kuingia kwenye muziki Daxo Chali for now sidhani kama ni issue ambayo yuko nayo. Amenyosha kupitia eNewz About Your Day. Daxo Chali.
Muda mwingi tuliotumia ulipotezwa na sekunde chache, sipati gandi na sijapania. Unataka leo nifuate, si ulisema itakuwa poa bila mimi wewe?
Nimebase sana katika production ya music na matangazo. Yaani hicho ndo kitu ambacho nimefocus zaidi. Ila masuala ya management haya yapo tu, yamepita tu, yamepitia. Na masuala pia kuimba ni kitu tu ambacho nafanya tu, lakini focus yangu kabisa iko katika production. Yeah.
Watu kama wakina Abidadi, watu kama wakina T-Touch, wakina Mesen na wengine kama hao maproducer ambao waliamua kuja kuimba pia walikuwa wanafanya for yani serious kwamba ni biashara yetu nyingine tumeifungua. Na wimbi kubwa limekuwa la watu kulalamika swala la production alilipi, ndio maana wao wameamua kujiwekeza kwenye masuala ya kuimba, pengine wakapiga dili na kupata ma endorsement kama ya wasanii. Wewe kwa nini muziki unachukulia kama part time na sio sehemu ambayo itakupa dili zaidi kushinda upande wa production?
Cha kwanza unatakiwa ufanye kitu ambacho unachokipenda au sio unachokipenda sana. Alafu cha pili, kibongo bongo mimi nikifuatilia producer ambao wamefanikiwa kufanya mziki ni wale ambao walifanya mziki wakaachana na production, yani ilibidi wa base zaidi kwenye mziki. Ukiangalia kama Nahreel ilibidi abase kwenye mziki zaidi, ushaelewa, ndo akafanikiwa. Lakini ama producer ambao wote wanagusa gusa kuimba afu wanataka kufocus pia na production, lazima kuna sehemu moja uta lose tu, yani unajua zile. Kwa hiyo mimi sitaki ku lose kwenye production, ndo kitu ambacho kinaniingizia hela, maisha yangu yanaenda. So nimeona ngoja nisikipoteze hiki mziki, acha watu wengine wafanye ambao ndo kwao ndo kitu chao cha kwanza, ila mimi production ndo kitu changu cha kwanza. Yeah.
Nalichukua kwako ili production inalipa baba.
Production inalipa. Hivyo hivyo yani kibongo bongo inalipa. Kwa mimi inalipa na inanitosheleza hivyo hivyo.
Utamani kabisa kuwa msanii wa majukwaani, bora ubaki kwenye kubonyeza bonyeza vidole pale kwenye keyboard.
Yaani mwanangu mimi nikianzaga kufikiria tu umeitwa si uko wapi Njombe si Kigoma huko kwenye show si nini nini ndo, yaani hicho ndo kitu ambacho kinafanyaga mimi nasikiliza tu ngoma zangu mwenyewe tu na kuziuza na kuwagea watu basi.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza schedule yangu ya studio iko tight sana, ushaelewa. Alafu naona kabisa nikianza kutoa ngoma, ngoma zikaenda nitaanza kuitwa kwenye mashow, kwenye nitaanza tena kuwa ni inabidi tena nianze kukaa kama msanii, nianze kuonekana sana, unajua, alafu mimi maisha yangu yamekuwa private sana. So kuna vitu kibao nikivifikiria naona wewe nibakie tu kwenye production tu. Yeah.
Maproducer wenzako ambao pengine walipata mshtuko kidogo kuona na wewe umejiingiza kwenye masuala ya usanii, ungependa kuwaambia nini labda kwa kuwatoa mashaka ili wasije wakaona labda umeingia kwenye competition yao?
Cha kwanza ukifuatilia mimi nilikuwa naimba before, yani kuna ngoma ukifuatilia utazikuta tu za kwangu, yani ukicheck check kwenye mitandao utakuta tu kuna ngoma ambazo mimi nilikuwa naimba before, lakini sio kitu ambacho mimi niwatoe mashaka kwamba sio kitu ambacho mimi ndo kitu changu cha kwanza nachopenda kukifanya. I will always do production, tastick huko kila siku. Hii ni kama part time tu yani. Yeah.
Na kwa audio hii tutegemee haitakuwa na video kwa sababu ni part time.
Video sijajua kusema kweli, lakini ndo hivyo, watu wengi wananiambia nifanye video, nishoot, nitoe video, lakini bado nafikiria, lakini sidhani kama nitatoa video.
Leo imekwaje?